Kwa ovyo kweli. Sasa mimi nataka niwaombe sana ndugu zangu, sera ya awamu ya tano ni kusimamia mapato vizuri, kusimamia miradi vizuri. Iwapo itakuja hela tuisimamie vizuri, lakini wale wanaojaribu kutafuna tafuna fedha za serikali, jamani, watupishe. Mapato ya serikali ni agenda muhimu sana kwenye serikali ya awamu ya tano, ni agenda muhimu sana. Hili sio la kwenu wananchi, hili kwa viongozi wa serikali wa kuajiriwa na sisi wa kisiasa. Moja ya jambo nimetoa maelekezo hapa tangu kabla sijamaliza muda wangu, ni kuwepo geti hapa. Sasa mtendaji wa kata natoa siku 7, nikija nikute geti hapa. Hili geti linakuwa la ukaguzi, kwamba mtu huko hakukata ushuru, hapa akija akikata anaonyesha risiti, la sivyo huko anafanya ujanja, hapa anapita. Nimetoa awamu ya kwanza, safari hii natoa siku 7. Hiyo haina mjadala, kwa sababu sisi jamani, serikali iwe na heshima kwenye ngazi zote, ni lazima iwe na hela. Isipokuwa na hela mambo mengine hayaendi. Na niwaambie hapa, mnapiga bao kwa sababu gani? Kuna magari leo yanaenda tuka, wanalipia. Tunao ushahidi. Siku Jumapili nilipita na mkurugenzi, tumekamata gari pale limetoa ushuru tuka, tuka amechukua ushuru wa kijiji tu. Maana yake likiwa geti hapa, wewe wa kijiji usashachukua, wewe unachotakiwa pale unakata ushuru wa nini? Wa halmashauri. Jamani, halmashauri wapendeje? Leo inarudisha faida ya mwezi kwenye vijiji vyote. Baadhi ya wajumbe wa serikali wanaziba nafasi hizi, hawaziombi kuwatumikia watu, wanaziomba waitwe mjumbe wa halmashauri kwenye vikao vya posho, sio kutatua matatizo ya watu. Sasa muda huo umefanyaje? Umepita. Muda huo umepita, tumeelekezana kwenye vijiji vyote. Umeomba mwenyewe, kama hutaki kaa pembeni, unatuchelewesha. Na hiyo nakuagiza mtendaji wa kijiji na wakata, sifuatilieni sheria, kanuni na kwa mfano kule ulitoa maelekezo vijiji vitengeneze sheria ndogo inahusu wajumbe wa serikali. Sababu leo ni aibu, wananchi wametoka kwa wengi, wajumbe waliohudhuria hapa kuna 7, wawili kule wako kule, maanake 9. Hata nusu ya wajumbe hawapo. Sasa ndio maana serikali imeweka wajumbe 20 na nusu ya wajumbe 25. Sisi tuko tayari kufanya kazi na wajumbe 13 tu, waliobakia hata wakijiondoa wenyewe wajiondoe. Lakini hii kuja siku hawaji wanatuchelewesha. Sasa mimi niombe sana maelekezo haya ya kazi na bado yanatakiwa yasimamiwe na yatekelezwe. Tunataka hao wajumbe wote wasiokuja, mtendaji wa kata waite wajieleze kwa nini hawakuhudhuria kikao hiki. Yaani utupe maelekezo hayo ndani ya siku 7 imfikie ofisi ya kata. Kwa nini hawajahudhuria kikao hiki na sababu gani? Sababu jamani, ndugu zangu, wananchi hawa wana matatizo mengi sana. Mategemeo yao ni sisi viongozi wa serikali tuyatatue. Sio kila jambo liende kule juu, linaanzia kwenye vitongoji, linaanzia kwenye kijiji, linakwenda kwenye kata, na kata tukishindwa tunalipeleka mbele. Na wajibu wa sisi kuchaguliwa kuwatumikia watu. Tumeelewana jamani? Hilo la kwanza. Lakini la pili, nataka kusisitiza uwajibikaji. Serikali ya awamu ya tano, agenda kubwa ni uwajibikaji, hasa kwa viongozi wa serikali walioajiriwa, watumishi. Wao wameajiriwa katika kutuhudumia sie. Kweli si kweli? Yaani ukimuona mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, afisa mifugo, afisa kilimo ameajiriwa kutuhudumia, sio vinginevyo. Ukimuona huyo unamtaka anapiga piga maneno, hana nafasi kwenye kata ya Msoga.
Huko wanatafutana huko. Na hapa tayari imeshaanza kujitokeza. Nyinyi mmechaguliwa na wananchi, wananchi wanajitokeza, mliochaguliwa kuwawakilisha hamjitokezi. Maana yake ni nini?
Mnatendea haki? Kero ngapi zipo hapa? Kwenye vikao vyenu vya halmashauri mnazungumza nini wakati huhudhurii? Kiongozi wa maendeleo wa kata hii. Lakini ukishachaguliwa kiongozi kusimamia wananchi, kama hukuwasimamia, hukuwatendea haki, umewapoteza vibaya sana. Aheri useme kwamba mimi jamani, afadhali nikae pembeni, wapatikane watu wanayeweza kuwahudumia wananchi.